Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Ambapo siku ya leo tumepata kutembelewa na meya wa Tulsa kwa mara ya pili akiwa amelenga kuendelea kuangalia maeneo ambayo tumeshayafanyia kazi na kuyabaini kwa ajili ya kutekeleza shughuli na miradi mbalimbali. Kwa hiyo kwa siku ya leo ilikuwa hususan ni kujadili na kupitia maeneo ambayo tushayabaini tangu alipokuwa ameondoka, kwa sababu alituachia kazi pamoja na kamati iliyoko Tulsa na ya jiji la Mwanza kuweza kubaini maeneo ya kushirikiana, ambapo tayari mpaka sasa maeneo ambayo yamewekwa mbele kwa ajili ya kushirikiana ni katika elimu, afya, uchumi, uwekezaji, biashara, michezo na tamaduni pamoja na kilimo. Haya maeneo yatawezeshwa kupitia ufadhili ambao tutategemea kuupata kutoka kule Tulsa, Oklahoma. Lakini hadi sasa tunasubiria hatua ya mwisho kabisa baada ya kuwa tumepata ridhaa ya kutoka katika ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje kuweza kukamilisha utaratibu wa utiaji sahihi wa makubaliano au mwongozo utakaoongoza mahusiano haya. Kwa hiyo kwa leo zoezi kubwa lilikuwa ni kuja kupitia na kuweza kufahamu maeneo ambayo tumeshakubaliana ili tuweze kutengeneza uwezekano wa upatikanaji fedha na ufadhili wa miradi na shughuli za maeneo hayo tuliyoweza kuyaainisha.
Tunafurahi sana kwa hapa leo pamoja na meya wa Tulsa na delegation kwa ujumla. Wananchi wengi wa Tulsa wamekuja hapa kuanza ushirikiano kati ya jiji la Mwanza na Tulsa, na kuna nafasi nyingi ya ushirikiano hasa kwenye idara za elimu, afya, upande wa michezo hasa football na pamoja na maendeleo ya uchumi vile vile. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunaomba wananchi wa Mwanza washirikiana na wananchi wa Tulsa, tujenge urafiki na umoja. Unajua eneo la afya kule Tulsa inajulikana katika mkoa kwa ujumla kwamba tunajulikana kuwa na idara nyingi za afya na kuna vyuo mbalimbali vya madaktari, manurse na nini. Kwa hiyo tunataka kujifunza kwenu na ninyi mtajifunza kwetu, hasa upande wa vyuo pamoja na hospitali tunaweza tukashirikiana.
Awali ya yote, kwa niaba ya mstahiki meya wa jiji la Mwanza niwakaribishe sana. Tulikuwa tangu asubuhi pamoja kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumefika hapa. Karibuni sana sana sana, welcome. Kubwa zaidi ambalo tunaweza kujivunia kutoka kwenu, mahusiano yetu mazuri, ushirikiano mkubwa sana na nyie, na tumekuwa karibu sana. Na mstahiki meya alipenda wawepo sana, lakini kutokana na majukumu mengine ya kifamilia hayupo, lakini nikiwepo mimi basi yupo. Lakini kipekee kabisa nitambue sana viongozi wetu mlio ndani, viongozi wa timu yetu ya Pamba Jiji, hongereni kwa kazi nzuri mnaifanya. Na mimi hapa pia ni mwenyekiti wa timu ya Pamba Jiji, lakini deputy mayor. Kama naibu meya wa jiji la Mwanza, kukaribisha tena jiji la Mwanza. Kwa hatua ya awali Mwanza, ujio wako kwetu ni jambo la heri sana. Inaonyesha wazi utayari na kushirikiana nasi na kujenga undugu na miji miwili yetu sisi. Tumepokea taarifa ya hatua mbalimbali zinazoendelea katika ukamilishaji wa taratibu za ushirikiano kati ya jiji la Mwanza na Tulsa na mikakati ambayo imewekwa ili kuwezesha miradi ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili au majiji yetu ya mawili. Kipaumbele na vyanzo vya ushirikiano wetu na mashirikiano ya pamoja kati yetu na nyie. Kwa niaba ya mstahiki meya wa jiji la Mwanza, mstahiki meya na mstahiki meya, katika nikufahamishe kuwa kushirikiana na jiji la Mwanza, tuko tayari kwa ushirikiano kabisa, kushirikiana nawe katika kufanikisha ushirikiano wetu. Tunatamani mahusiano haya yaendelee kwa undugu na damu, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano kwenu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online.
Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.